Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ndugu yangu mtazamaji mtukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakukaribisha tena ndugu yangu katika kipindi kingine hiki cha wasia wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sahaba yake mtukufu ambaye ni Muadh bin Jabal. Tumezungumza mwanzo kuhusu kipindi hiki kwamba kinahusu hadithi tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio huo usia wenyewe ambao amempa Muadh ibn Jabal, ambao alimwambia ya Muadh, ittaqillah haythuma kunta wa atbi'i as-sayyi'a alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hiyo ndio maudhui ya hadithi yetu au ndio maudhui ya kipindi chetu. Na tukazungumzia kuhusu takwa, tukaelezea maana ya takwa na tukaelezea kwa urefu sana. Na leo inshallah biidhnillahi taala tutaelezea matunda ambayo yanapatikana katika takwa. Ndugu mtazamaji, Allah akujalie kila la kheri na akuwafikishe katika mambo yako. Takwa katika matunda yake, mojawapo kabisa katika matunda hayo ni kwamba wewe inakufanya takwa ni takwa inakuwa ni sababu ya alhifdh min al-a'da, inakukinga wewe na maadui zako. Wewe una maadui wengi sana. Wewe unapoishi hapa duniani usifikiri kwamba wewe utasalimika na kila mtu. Wako wanaokupenda na wako wasiokupenda. Kuna maadui wa ndani na kuna maadui wa nje. Maadui ni wengi sana katika ulimwengu huu. Kuna maadui wasiokuwa Waislamu, kuna maadui ambao ni Waislamu. Wote hao ni maadui. Lakini unapokuwa karibu na Mola wako na unapokuwa na takwa, basi Allah anakupa hifadhi, anakukinga na hao maadui ambao wanaweza wakakudhuru wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in tasbiru, mtakapokuwa na subra, wa tattaqu, na mkamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yadhurrukum kaiduhum shay'a, yani hao maadui zenu hawatawadhuru nyinyi na kitu chochote. Hebu angalia ndugu yangu Muislamu, faida za takwa kama hizi, na inshallah Allah akujalie miongoni mwa watu wenye takwa. Hii ni faida ya kwanza katika takwa, kukingwa na maadui. Hivi wewe unataka kweli kukingwa na maadui? Basi kama wewe unataka kukingwa na maadui zako, usiende mahali kwengine, usiende kutafuta mambo ya uchawi au ya uganga, mahirizi na nini. Wewe ukitaka kinga, kuwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala karibu, kuwa na takwa. Hebu ujilazimishe na hili jambo la takwa, utaona namna gani Allah anakuepusha na maadui zako. Na hata kama wana nguvu kiasi gani, Allah anasema kwamba la yadhurukum kaiduhum shay'an, hawatawadhuru nyinyi kitu chochote, sio jambo moja, jambo lolote lile katika mambo ambayo yanaweza kumpata mwanadamu mabaya, basi Allah anakukinga na maadui zako. Hiyo ni faida ya kwanza. Katika faida ya pili, ndugu yangu mtazamaji, katika faida za takwa ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa wewe usaidizi, at-ta'yid wan-nasru wal-ma'iyya al-khassa. Allah anakupa nusra, yani Allah anakuwa karibu na wewe zaidi kuliko watu wengine. Unapokuwa na takwa, Allah anakuwa na wewe karibu, anakuwa na wewe karibu kuliko watu wengine. Yani Allah yuko karibu na viumbe vyake vyote, lakini wewe utakuwa karibu naye zaidi wakati utakapokuwa na takwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Allah yuko pamoja na wale wenye kumwogopa na wale wenye kufanya mema.
Hebu angalia ndugu yangu Muislamu, namna gani Allah anavyokupenda. Ikiwa wewe utakuwa ni mcha Mungu, basi yeye anasema yeye yuko karibu na wale wenye kuwa wacha Mungu na wale wenye kufanya mema. Hii ni Qur'an imethibitisha mambo hayo katika Surat An-Nahl aya 128 inazungumzia mambo hayo. Ndugu mtazamaji, wewe wataka kweli kusaidiwa na Mwenyezi Mungu? Wewe unataka kupata nusra ya Mwenyezi Mungu? Ikiwa unataka nusra na unataka kuwa wewe ni karibu na Mola wako, basi hebu kuwa na ucha Mungu wa kikweli kweli. Utaona wewe namna gani Allah anakuwa na karibu na wewe na anakuwa anakupa msaada wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni faida ya pili katika faida za takwa. Kama tulivyosema kwamba takwa ina faida nyingi sana, na hiyo ni faida ya pili. Katika faida ya takwa ya tatu ni kuwa wewe unapata al-makhraj, yani unapata njia za kujiepusha na matatizo. Husul al-makhraji lilmuttaqi, Allah anakutoa kwenye matatizo. Allah anakupa njia za kujiepusha na matatizo. Kwa yule anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwamba hafikwi na matatizo kabisa, yanamfika, lakini yakimfika yale matatizo, basi Allah ana njia za kumpa za kutoka kwenye matatizo yale, inakuwa ni njia nyepesi. Anapoingia katika matatizo au anapopatwa na matatizo, basi Allah anampa njia ya kutoka kwenye yale matatizo. Pia na riziki zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazifanya nyepesi na anamrahisishia katika maisha yake. Ndugu yangu mtazamaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote mwenye kumcha Mola wake, yoyote mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah humpa makhraja, anampa njia ya kutoka katika matatizo, anampa njia ya kujiepusha na matatizo. Wayarzuquhu min haythu la yahtasibu, na anamruzuku kwa njia ambayo yeye haitegemei kabisa. Anafanya shughuli ndogo ndogo, lakini baadaye unakuta maisha yake yanakuwa mazuri kabisa. Ndugu mtazamaji, leo maisha haya tulionayo sisi ni maisha magumu sana. Riziki za halali zimekuwa hazipatikani yani kwa urahisi. Unatakiwa ufanye bidii katika kutafuta riziki zako, na njia ambayo itakufanya wewe kupata riziki yako ya halali ni takwa. Riziki zipo za halali nyingi tu zimejaa, lakini kama wewe huna takwa katika moyo wako, yani uko mbali na takwa katika moyo wako, ndio pale ukawe uzione riziki za halali. Na unapopatwa na matatizo hujui pa kukimbilia, au pengine ukienda mahali sipo kabisa, pengine ukienda kwenye sehemu ambayo labda ya ushirikina ili utengenezewe mambo yako yawe mazuri, umefukuzwa kazini, biashara ziendi vizuri, una matatizo nyumbani baina ya mke na mume. Wewe badala ya kumcha Mola wako, kurudi kwa Mola wako, kwa sababu wewe huna ile takwa, basi utahangaika na hutafanikiwa kwa njia hiyo. Lakini njia ipo hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote mwenye kumcha Mola wake Allah anampa njia kutoka kwenye matatizo. Makhraja, anampa makhraja, anampa njia kutoka kwenye matatizo. Na pia wayarzukuhu min haythu la yahtasibu, na anampa riziki kwa njia ambayo hategemei. Tunafanya kazi pamoja, shughuli biashara moja na nini, lakini wewe kwa ucha Mungu wako, vile unavyomuogopa Mwenyezi Mungu, usemi uongo, ufanye ghishi katika biashara zako na nini, basi hizo ndio njia ambazo Allah anakufungulia biashara zako, na mara tu utakuta mambo yako yamefanikiwa na unafanya biashara zako na unaendelea vizuri. Lakini sababu kubwa ni nini, ndugu yangu mtazamaji? Ni takwa. Faida katika faida ambazo zinapatikana katika takwa katika faida nyingine, faida ya nne ni husulu taisir, kupata wepesi, kupata wepesi katika maisha yako, kupata wepesi katika mambo yako.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yaj'al min amrihi yusra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule mwenye kumwogopa yeye, basi Mwenyezi Mungu hufanya mambo yake yakawa mepesi. Yaani yeye kwake yeye hakuna jambo zito. Kuna watu jambo likimpata kwake yeye analikuza linakuwa kubwa sana, na ukaona labda halina njia ya kutatuka jambo hilo, lakini kumbe njia ipo. Lakini yeye kwa sababu sio mcha Mungu, hana takwa, analifanya ile jambo ni kubwa. Lakini kwa mtu ambaye ni mwenye takwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah humfanyia mambo yake akawa ni mepesi. Yani mambo yake yanakuwa ni mepesi mno. Likija jambo yeye analipeleka kwa kadiri ya uwezo wake. Anataka kufanya jambo, basi linakwenda kwa kadiri ya uwezo wake ambao Mwenyezi Mungu amemjalia. Mambo yake yanakuwa ni mepesi. Ndugu yangu mtazamaji, kwa kweli takwa ina faida nyingi sana. Wewe wataka mambo yako yawe mepesi, usiwe na uzito katika mambo yako yoyote yale. Usifikiri kuna jambo hili haliwezekani, yote yanawezekana. Allah atakufanyia mambo yako yawe mepesi. Basi kuwa na takwa. Hebu kuwa na takwa, muogope Mola wako kisawasawa, na utaona ile faida ya takwa. Miongoni mwao utakuta ni hiyo, mambo yako yatakuwa ni mepesi sana. Na katika faida nyingine za takwa, ndugu mtazamaji, ni qubulul amal. Faida ya tano ya kukubaliwa, faida ya tano ya takwa ni qubulul amal, yani kukubaliwa amali zako. Wewe unafanya ibada, wewe unatoa sadaka, wewe unafanya kila kitu. Hivi unajua kwamba hizi unazozifanya hizi ibada zako zinakubaliwa? Hivi una uhakika kama zimekubaliwa hazikubaliwa? Hakuna mtu ambaye ana uhakika kwamba ibada zake zimekubaliwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kujua. Lakini ukiwa na takwa, basi ni sababu ya kukubaliwa ibada zako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Angalia ndugu yangu mtazamaji, hakika Allah anakubali ibada za wale wacha Mungu. Sote twasali, sote twafunga, twahiji, twafanya mambo mengi sana, lakini ndani ya moyo wetu anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwenyewe wajijua pia katika nafsi yako wakati ule unapolifanya lile jambo uko katika hali gani. Kwa hiyo takwa ni sababu ya kukubaliwa ibada zetu, na ibada iliyokusanya takwa imekusanya ikhlasi, imekusanya kila kitu, na imekusanya na yale mambo ambayo Allah subhanahu anataka na inafuata na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ibada yako inakuwa ni yenye kukubaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali ibada yako kwa kupitia nini? Takwa yako tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaangalia moyo wako. Mwenyezi Mungu haangalii vitendo vyako wala sura zako. Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia ndani ya moyo wako unapofanya lile jambo. Umehiji, umeenda hija, umetoa zaka, unaswali, unajenga misikiti, anaangalia ndani ya moyo wako umelifanya kwa nia gani. Ikiwa umelifanya kwa ajili yake, basi anakulipa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kufuata mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ibada zako. Ndugu mtazamaji, katika mambo ambayo, yani katika faida za takwa ya sita, wewe Allah subhanahu wa ta'ala anakufanya kwamba wewe ni kiumbe bora sana, kwa sababu hakika mbora wetu sisi ni yule mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ubora wetu sisi binadamu, hakuna ubora katika rangi wala kabila, wala wewe una pesa mimi sina pesa, au wewe unakaa Amerika mimi nakaa Tanzania, unakaa wapi au popote. Hapo hakuna ubora.
Ubora utapatikana kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama uko ndani ya pango, hata kama wewe watu hawakujui, basi wewe utakuwa ni bora kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa kiumbe bora inshallah ikiwa wewe utakuwa ni mtu mwenye kumwogopa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu nyinyi wanadamu ni yule mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbele ya Allah ni yule mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anathibitisha haya. Mimi na wewe na mwingine hatuwezi tukajua ni nani anayemwogopa Allah, ni nani yuko karibu kwa Mola wake, yuko karibu sana na Mola wake, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjua huyu mja wangu ni mcha Mungu, huyu ananiogopa mimi, na huyu ananiogopa popote pale nitakapokuwa, atakapokuwa. Kwa hiyo huyu ni kipenzi changu. Wala hajali kuangalia mambo ya watu, watu watakuwa vipi, ani yeye anataka kumridhisha Mola wake peke yake. Ndugu yangu mtazamaji, huo ubora tunaozungumzia sisi sio ubora wa kujisifu ya. Kwamba ukaona wewe ndio mcha Mungu basi ukapita mbele za watu ukajisifu kwamba mimi ndio mcha Mungu. Kujisifu hakuna. Na pia tumekatazwa kusifiana, mtu huu fulani mcha Mungu huyu, au mpaka watu wanajipa majina kwamba bwana fulani, bwana mcha Mungu fulani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anayejua. Inna akramakum indallahi atqakum, mbele ya Allah, sio mbele ya watu. Kwa hiyo na wewe sio kwamba una tabia kwamba labda mwenyewe unataka kujijua ucha Mungu wako na nini. Saa nyingine mtu anaweza kafanya mambo mbele ya watu kutaka kuonyesha kwamba yeye ni mcha Mungu. Analia akiomba dua, analia mbele za watu na nini, si hofu, yani haiko ndani ya moyo wake, lakini kudhihirisha tu mbele za watu. Si hivyo ndugu yangu. Watakiwa wewe takwa yako ni vitendo vyako vya dhahiri na siri. Umwogope Allah ndani na nje. Hiyo ndio utakuta ni faida, utakuwa wewe ni mbora. Inshallah Allah akujalie wewe na mimi tuwe ni katika watu ambao ni bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika faida nyingine ambayo inapatikana katika takwa ya saba ni an-najatu minan nar. Ndugu mtazamaji, an-najatu minan nar ni kitu kikubwa sana, kuepushwa na moto. Mtu anayemwogopa Mola wake ataepushwa na moto. Hivi wewe unaonaje siku ya kiyama watu wanaingizwa motoni, wewe Allah akakuepusha na adhabu ya moto? Adhabu ya moto ni kali sana, na itakuwa ni kali zaidi kwa wale watu waovu. Wewe kwa kumwogopa kwako Allah duniani, siku ya kiyama Allah atakuepusha na moto. Atakuepusha na moto kwa kuwa wewe ulikuwa unafanya yale ambayo anayoyataka na unajiepusha na yale ambayo anayakataza. Na Allah kwa fadhila zake na rehema zake atakupa wewe pepo yake na atakuepusha na moto wake ambao ni mkali sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in minkum illa wariduha, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hakuna yoyote katika sisi ila atapita juu ya moto. Kuna sirati ile watu watapita juu, chini kuna moto. Kwa hiyo itakuwa siku ya kiyama watu watapita juu, hakuna mmoja yeyote ila atapita juu ya moto. Sasa hapo ni mtihani. Kuna watakaotumbukia katika moto huo. Allah atuhifadhi, atuepushe. Allah atuepushe na moto huo ambao ni mkali sana. Na Allah kisha anasema thumma nunajji alladhina taqaw, thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Ndugu yangu mtazamaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala Anasema kwamba hakuna mmoja wenu ila atapita juu ya moto. Hiyo ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameshaihukumu, hakuna kipingamizi. Lakini thumma nunaji alladhina taqaw, kisha tutawaokoa wale ambao tutawaepusha na moto huo, wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanadharu dhalimina, na wale watu waovu watatumbukizwa katika huo moto. Fiha jithia, yani wataingizwa makundi kwa makundi katika moto. Wale watu waovu ambao hawana takwa hawatosalimika na moto siku ya Kiyama. Ndugu yangu mtazamaji, waonaje hali kama hiyo? Hivi unaona ni hali utakuwa na hali gani? Watu wanatumbukizwa katika moto makundi kwa makundi. Allah wewe anakusalimisha na moto siku ya Kiyama. Hakuna kheri kama hiyo. Allah akujalie wewe na mimi na sote sisi Waislamu, atuepushe na moto ambao ni mkali na atuepushe na adhabu zake. Na katika faida za takwa, miongoni mwa faida za takwa ambayo ni ya 8 ni dukhulul janna, ni kuingizwa peponi. Ikiwa tayari Allah ashakuepusha na moto, ni kuingia peponi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na fadhila zake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuepusha yule mtu mwenye, atamuingiza yule mtu ambaye anamuogopa, atamuingiza peponi siku ya Kiyama. Na hiyo ni fadhila kubwa sana, ni kheri kubwa sana. Allah tujalie miongoni mwa watu kama hao. Hiyo ndio hayo ndio mambo ambayo sisi tunayatafuta katika dunia hii. Hapa duniani ni mapito tu. Yoyote atakayekuwa na raha hapa duniani, basi raha yake ni kitu kidogo sana, ni kitu cha kupita mno sana. Hakuna starehe hapa duniani, starehe iko huko peponi. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, Allah akujalie mimi na wewe tuwe miongoni ambao tutaingizwa peponi kwa fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na rehema zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa jannatun 'arduha as-samawati wal ardh, pepo hiyo ambayo wameandaliwa hao wacha Mungu, upana wake ni mbingu na ardhi, ukubwa wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, hiyo pepo imeandaliwa kwa watu wacha Mungu. Hebu angalia ndugu yangu mtazamaji, yani pepo wewe utakayopewa wewe ukubwa wake ni mbingu na ardhi. Kwa sababu ya nini? Sababu ni wewe umemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu angalia masafa mangapi yako baina ya mbingu na ardhi, ni masafa makubwa sana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakukirimu wewe pepo yake kwa sababu ya kumwogopa yeye. Sio kwamba ni malipo, yani yanalingana, hayalingani malipo ya uchamungu wako na wala vitendo vyako wala ibada zako hazilingani na hiyo pepo ambayo utakaopewa wewe. Lakini Allah kwa sababu umemtii na umefuata maamrisho yake, basi anakufanyia wepesi wewe katika kuingia peponi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hii ni katika faida ya takwa. Hii ni katika faida ya takwa ambayo sisi leo kila mtu kilio chake kikubwa ni huko. Kila mtu ataka yeye aingie peponi. Yaani lau kama mtu anajua kabisa kwamba yeye peponi kule atakosa kwenda peponi, watu yani hakuna mtu atakayeridhika yeye asiende peponi. Hakuna hata mtu mmoja. Kila mtu atakaye aende peponi. Lakini utaenda kwa njia gani? Utaenda peponi kwa njia ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Ndugu mtazamaji, hizi ni baadhi ya faida za takwa, na inshallah tutaendelea nyingine. Ziko nyingi sana, tutajaribu kuzitaja zile ambazo tutakajaliwa. Hapa tumefika mpaka faida ya 9 ambayo faida ya 8, na tutaendelea katika faida nyingine ambazo zinapatikana katika takwa, ambazo zote ni nzuri. Yani hakuna katika faida hizi ambazo wewe huzitaki, zote wewe unazihitaji katika sifa hizo, au matunda ya takwa wewe unahitaji sana. Kwa hiyo Na kuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe ni katika watu wa peponi na atuepushe na moto wake, kwa sababu moto sisi hatuuwezi. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na moto wake, wala asituingize hata kidogo katika moto wake, na atukirimu pepo yake ile ambayo ni ya juu kabisa, pepo ambayo ya Firdausi, atukusanye na mitume na maswahaba wake kina Abubakar na Umar na Uthmani na Ali na wengineo kina Muadhi kama hawa, wale wote wacha Mungu na mawalii wa Mwenyezi Mungu na wale watu wema. Allah atuweke katika pepo yake hiyo ambayo sisi tutapata raha ambazo hazina mfano wake. Ndugu yangu mtazamaji, kwa kipindi hiki ambacho tulicho nacho sisi tutasimama hapa na tutaendelea tena kuelezea faida za takwa, kwa sababu takwa zina faida nyingi kama tulivyosema. Tumeishia katika faida ya 8 na tutaendelea faida ya 9 na kuendelea nyingine. Kwa haya machache tunakuombea kila la kheri. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.